Ni wakati mwingine tena, mtazamaji, tunakukaribisha katika kipindi chetu kinachoangazia elimu ya mikopo ya nyumba ya muda mrefu, mortgage. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini wa Shirika la Nyumba la Taifa NHC kwa kushirikiana na Tanzania Mortgage Refinance Company TMRC. Mgeni wetu katika kipindi ni ndugu Sasa M. Choza. Yeye ni mkurugenzi mtendaji First Housing. Anaanza kutupa historia ya First Housing pamoja na mahusiano walionayo na TMRC.
First Housing Finance ni kampuni ambayo ilipata leseni ya kufanya biashara ya kutoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za makazi mnamo mwezi Julai mwaka 2017. Baada ya kupata hiyo leseni, kampuni hii iliweza kuruhusiwa kutoa mikopo ya nyumba, kwa maana mikopo ya kujenga, mikopo ya kukarabati, mikopo ya kununua nyumba, mikopo ya kumalizia ujenzi, mikopo ya kurekebisha nyumba. Na kampuni yetu ya First Housing ni mwanahisa wa TMRC, Tanzania Mortgage Refinance Company, na ni mwanahisa kati ya wanahisa wasiopungua nafikiri kama 33 hivi. Na kupitia ushirika huo tumeendelea kupata mikopo kupitia TMRC, mikopo ya riba nafuu kwa ajili ya kutoa mikopo kwa Watanzania mmoja mmoja huku chini, maana wao wako level ya pili, sisi tuko level ya kwanza. Kwa hiyo sisi na mabenki mengine tunatoa mikopo kwa Mtanzania mmoja mmoja.
First Housing ina tofauti gani na taasisi zingine zinazotoa mikopo ya nyumba kama benki?
Sisi ni taasisi ambayo sio benki, ni non-banking financial institution ambayo kazi yake imesajiliwa kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba tu, nyumba za makazi, tofauti na mabenki mengine ya biashara ambayo menyewe yana wigo mpana wa kuweza kutoa huduma ya mikopo mingine mbalimbali pamoja na mikopo ya nyumba. Lakini sisi tuko tofauti kwa maana ya kwamba tunatoa mikopo ya nyumba za makazi tu. Kidogo tunafanana sana na TMRC ambaye naye kazi yake ni kuwezesha taasisi za kifedha na mabenki mbalimbali yanayotafuta pesa kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba.
Taratibu zenu za utoaji wa mikopo ya nyumba zikoje?
Utaratibu tunaoutumia ni kuhakikisha kwamba kwanza Mtanzania anayekuja kukopa au mtu anayekuja kukopa anakuwa ni Mtanzania halisi, na kama labda ana mke foreigner, basi angalau mmoja kati yao awe ni Mtanzania na awe ni mtu ambaye ana kipato kwa maana ya cash flow, awe na kipato ambacho kweli kila mwisho wa mwezi ana chochote anapata. Kwa hiyo inaweza ikawa formal, kipato ambacho kiko rasmi, au informal, kipato ambacho sio rasmi. Lakini sisi na wataalamu wangu huwa tuna utaratibu wa jinsi ya kupitia records hizo. Lakini pia anaweza akawa ni mfanyakazi, anaweza akawa amejiajiri yeye mwenyewe. Tunawaomba waweze kuleta statement zao za account zao walizo na mabenki, lakini pia tunawaomba walete salary slip zao ambazo wanazo huko, au document zozote zinazoonyesha kwamba kweli huyu Mtanzania ana kianzo cha mapato. Lakini pia awe na umri usiopungua miaka 18 na mpaka miaka 60. Hawa ndio Watanzania ambao tunawalenga kuhakikisha kwamba tunawapatia mikopo.
Mtanzania aishie nje ya nchi anaweza kunufaika na mkopo wa nyumba kutoka First Housing?
Mtanzania ambaye ni diaspora, anaishi nje ya nchi, tunawafikia na tunawapatia mkopo. Na hata hapa tunaongea kuna Watanzania mbalimbali, na hata kuna baadhi tunamalizia mikopo yao. Kuna wengine wako Marekani, Na wameomba mkopo, na wengine wananunua nyumba hapa hapa Dar es Salaam, kuna wengine wananunua nyumba Mwanza. Tunawafikia given tu kwamba bado ni Mtanzania na wanatuma documents zao kwa maana ya passport ile ya kusafiria, anaonyesha statements zake za benki huko aliko, yuko Uingereza, yuko Marekani, anatutumia. Lakini pia tunaangalia Credit Reference Bureau ambayo inaangalia ni kiasi gani huyu mtu credit worthiness yake ikoje na hadi anaomba aweze kupewa mkopo wa nyumba. Kwa hiyo diaspora, ndugu mtangazaji, tunawafikia.
Mmesema nyie sio benki. Pesa mnazokopesha kwa wananchi mnazipataje?
Pesa ambazo tunazipata kwa kuanzia wakati tunaanza ile kampuni, tulianza na fedha kutoka kwa wanahisa wetu ambao ni watano, na wa kwanza akiwa Azania Bank, wa pili akiwa IFC, wa tatu akiwa HDFC, wa nne akiwa Arumut Company ambalo ni kampuni tanzu la Karimjee Jivanjee Family ambayo ni sister company ya Toyota Limited, lakini pia pamoja na mwekezaji Mtanzania Mr. Sanjay Suchak ambaye ni promoter wa kampuni la SS Holdings Limited ambalo ni owner wa Aries Brokerage Company, kampuni kubwa sana hapa la uwakala wa bima. Hawa ndio wadau ambao walikuja na wazo hili kubwa, wazo la kuweza kusaidia Watanzania waweze kupata nyumba, na wakatengeneza hili kampuni. Kwa hiyo waliweka mtaji wao, lakini baada ya hapo kazi tumeianza toka 2017 mpaka leo, pesa hiyo imefikia pahala imepungua. Kwa maana hiyo, na kwa sababu nimesema hapo mwanzo tuna mahusiano na shirika la TMRC, kwa hiyo tunapata tena hela ambazo tunazikopa na tunakopeshwa kwa muda mrefu ili tuweze kuwafikia Watanzania, kuweza kuwawezesha mikopo ya nyumba Watanzania mmoja mmoja. Maana unajua kabisa kwamba ili uweze kutoa mkopo wa nyumba lazima uweze kupata mdau anayekukopesha kwa muda mrefu, ili wewe sasa uweze kuwafikia hawa Watanzania mmoja mmoja wanaokopa kwa mwaka, wanaokopa kwa miaka 5, wanaokopa kwa miaka 10 na vitu kama hivyo, ili kusitokee mismatch ya liabilities na assets. Kwa hiyo TMRC amekuwa ni mdau muhimu sana kwenye sekta ya nyumba Tanzania.
Kwa maelezo hayo, unadhani TMRC ina mchango katika ukuaji wa sekta ya makazi hapa nchini?
Kama nilivyosema, TMRC ndiyo kampuni pekee hapa Tanzania ambalo limepewa majukumu ya kuwezesha mabenki binafsi na mabenki ya biashara kuweza kuwapatia pesa kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba. Mpaka ninavyoongea hapa tuko zaidi ya taasisi na mabenki ya biashara yasiyopungua 33 ambao tuna hisa kule TMRC. Na TMRC ameendelea kutusikiliza mahitaji yetu ya kifedha kwa ajili ya kutoa mikopo ya nyumba, na tumeendelea kunufaika. Mfano mzuri ni sisi First Housing tumeweza kunufaika pesa nyingi sana. Kwa kweli tunapenda kutoa hii sifa kwa TMRC kwa sababu wamekuwa wakitusikiliza ndani ya muda mfupi, na mikopo mingine tumeanza kupata hata tunashangaa, kwa sababu hata lastly tuliweza kupata ndani ya wiki moja pata pesa nzuri tu kwa ajili ya pipeline ya wakopaji tuliokuwa nayo baada ya kuongea na uongozi wa TMRC. Kwa hiyo TMRC hakika si chini ya mabenki 33 ambayo anafanya nayo kazi, na kati ya hao kuna si chini ya mabenki 16 hivi au hata 20 ambao tayari wameshapata hela kutoka TMRC.
Ni mfanyakazi au mfanyabiashara wa kipato gani ambaye mnamlenga katika utoaji wa mikopo yenu?
Target group au kundi lengwa letu la wakopaji ni wale Watanzania wa kipato cha chini na kipato cha kati, japo wanakuja hata wa kipato kikubwa, lakini target yetu ni hawa wadogo, hawa ambao wana kipato cha kuanzia kama 500,000 hivi, wale wenye kipato cha kuanzia 500,000 na kuendelea. Hili ndio target group letu. Either ameajiriwa serikali kuu, mashirika mbalimbali ya serikali, ameajiriwa labda kwenye government agencies kama TCRA au TRA au nini, hayo mashirika hayo, lakini pia pension funds, haya mashirika ya jamii, haya yote nayo tunayafikia. Lakini pia wafanyabiashara mmoja mmoja ambao wana biashara zao, ana duka la hardware, ana supermarket, ana nini, kila mwisho wa mwezi kuna faida fulani anaonyesha na anaweza akatuonyesha hapa tukaiona. Lakini pia wale walioajiriwa kwenye makampuni binafsi, kuna makampuni mengi tu hapa, Vodacom, Airtel, Tigo, you name, yako mengi tu ambayo yana wafanyakazi na wafanyakazi wanapata mishahara. Kwa hiyo wale wenye kipato cha kuanzia 500,000 na kuendelea, hawa ndio target group yetu ambao tunawafikia na tunahakikisha kwamba hakika tatizo la nyumba za makazi Tanzania linaisha. Na nafikiri utakumbuka kwamba tatizo la nyumba hapa Tanzania ni kubwa, na tatizo la nyumba ni swala la haki za binadamu. Na unajua hata Umoja wa Mataifa na haki za binadamu, nafikiri article 25(1) imesema kwamba ni haki kila mwananchi kuweza kupata makazi. Sasa kama ni haki, ina maana sisi kama wadau kwenye private sector tukisaidiana na serikali lazima tuhakikishe kwamba hakika Watanzania wanapata makazi bora ya nyumba ili waweze kuendesha maisha yao, waweze kulea watoto wao vizuri, waweze kuendesha maisha yao vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio kazi ambayo tunayo asubuhi, mchana, jioni, kila siku, siku 7 za wiki, mwaka mzima, kila siku.
Dhamana ya mikopo yenu ni nini?
Dhamana ya mikopo yetu ya nyumba ni nyumba yenyewe hiyo hiyo ambayo mteja ametaka kuinunua, au eneo hilo hilo ambalo mteja ametaka kulijenga, au eneo hilo hilo ambalo nyumba hiyo ni boma anataka kulimalizia, eneo hilo hilo ambalo mdau huyo anataka kupanua, kwa sababu hata kupanua nyumba tuna facilitate. Mtu alikuwa na mtoto mmoja, leo hii ana watoto 6, nyumba imekuwa ndogo, anataka kuongeza, ni kazi yetu. Kwa hiyo hati ya eneo hilo ndio tunayoichukua kuwa dhamana.
Kuna baadhi ya Watanzania unaweza kuta anamiliki kiwanja au nyumba, lakini hana hati miliki, ana dokumenti tu ya mauziano. Kwa mtu kama huyu anaweza kupata huduma ya mikopo?
Ndugu mtangazaji, hata huyo tunamfikia. Kuna hizi hati kabisa hizi za miaka 33, miaka 66, miaka 99. Hao ni aina moja, lakini pia hawa wapo wa leseni za makazi ambao hati zao zina expire kila baada ya miaka 5, na wao pia tunawafikia. Yako maeneo mengi tu, Manzese, Sinza kule nini, zina leseni za makazi. Hawa wote hawa tunawafikia. Lakini pia sasa hivi tumeanza kuwafikia hata hao ambao eneo lake halina document madhubuti zinazotambulika kwenye sheria zetu. Nao tunawafikia kwa maana ya kwamba tunaanza kuona jinsi ya kuwahudumia hawa watu, maana tumegundua wako wengi. Kwa hiyo tuna mpango mkakati sisi kama First Housing kuona tunaweza kulifanyaje hili Kwa kushirikiana na serikali za mitaa na kata na vijiji na miji ili kuona tunaweza kuwafikiaje hawa ili kuweza kuwawezesha na wao waondokane na tatizo la nyumba.
Mteja anapoona nyumba, mfano katika Shirika la Nyumba la Taifa, anatakiwa afanyeje?
Mtanzania yeyote ambaye ameona nyumba inauzwa au ana eneo lake au whatever, kuna njia kama mbili ambapo anaweza akazitumia. Wapo wadau ambao wanaona nyumba kwa haya mashirika ya kusanidi mali zisizohamishika, yani developers kama National Housing, kama Watumishi Housing, kama TBA na wadau wengine kama hao. Akiona nyumba kule kule kuna utaratibu ambao wanapewa, kuna fomu kule anajaza, nimechagua nyumba ploti namba hii hii na hii ya thamani hii, anapewa utaratibu kule. Akishapewa kule atachagua anapenda akope taasisi gani ya fedha. Je, ni First Housing au ni mabenki ya biashara au wapi? Akichagua First Housing, basi tuna mahusiano ya moja kwa moja, maana tayari tumesha saini mikataba na National Housing, tuna mikataba na Watumishi Housing na mashirika mengine ambayo ya kimahusiano kwa ajili ya mikopo ya nyumba. Kwa hiyo ataelekezwa moja kwa moja. Sasa akishajaza fomu atakuja hapa, na hapa akifika atakutana na vijana wetu wanaohusika na masuala ya mahusiano na watamhudumia kwa kumpatia fomu ya hapa ya First Housing. Atajaza kila kitu na ataombwa documents stahiki.
Katika mafanikio, changamoto huwa hazikosekani. Ni changamoto gani ambazo mmekuwa mkikumbana nazo?
Changamoto zipo, hakuna taasisi ambayo haina changamoto. Tunapenda sana Watanzania tuweze kuwafikia kwa kuwapa riba ndogo, lakini ndugu mtangazaji, kuna gharama mbalimbali za uendeshaji ambazo na sisi tunazo, maana na sisi tunaenda kukopa, kuna gharama zetu za uendeshaji na vitu kama hivyo. Kwa hiyo riba tunashukuru imeshuka kutoka asilimia 24, 22, saa hizi iko kwenye asilimia 18, 15. Kwa hiyo inashuka, lakini bado tungependa ishuke zaidi, hata ifikie hata asilimia 10, 12 na vitu kama hivyo, ili tuweze kuwafikia Watanzania wengi zaidi wenye shida ya kupata nyumba za makazi. Lakini pia changamoto nyingine ni uwepo wa maeneo makubwa ambayo hayajarasimishwa. Hili ni tatizo kubwa hapa kwetu, na nafikiri si chini ya asilimia kama 70-80 ya ardhi ya nchi hii haijarasimishwa. Watu wanakaa tu kwenye maeneo ambayo hayajapimwa. Ndio maana hata swali lako uliniuliza mnafanyaje sasa hawa watu ili kuwafikia. Kwa hiyo ndio hiyo tumesema kwamba hili nalo tumeamua kulifanyia mkakati, tunaona tunafanyaje sisi kama taasisi tushirikiane na wadau wengine kama Wizara ya Ardhi, kama hawa wadau wengine kama TMRC, National Housing, Watumishi Housing, serikali za mitaa, wilaya, hivyo, ili tuweze kuona tunaweza kufanyaje kusaidia hawa watu kurasimisha maeneo yao, alafu waweze kunufaika mikopo ya nyumba. Eneo jingine ambalo lina changamoto pia ni kutokuwepo kwa mashirika makubwa ya maendeleo katika nchi yetu hii ya Tanzania. Tofauti na nchi zingine zilizoendelea, unakutana na mashirika makubwa yenye pesa kubwa za kimaendeleo. Unakuta masoko ya mitaji yameshaimarika, masoko ya mitaji makubwa, mashirika binafsi ya kimaendeleo yanayotoa mikopo mikubwa ya muda mrefu, miaka 30, miaka 50, miaka hivyo. Sasa hayo mashirika hapa kwetu ni machache sana na ni kama hayapo. Ndio maana sasa unakutana na hela hizi Ndogo ndogo zilizo kwenye mabenki ya biashara ambayo nayo muda ukipata sana ni miaka 2, miaka 3 mwisho. Sasa wakati wewe unataka kutoa miaka 20, 30, ndio changamoto hiyo. Kwa hiyo tunavyoendelea na jinsi uchumi unavyoendelea kufunguka, utalii unavyoendelea, wawekezaji wanavyoendelea kuja baada ya Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu kuweza kuwatembelea na kuwazungukia na kuona jinsi gani tunaweza kusolve changamoto zilizopo, basi naona wadau wa maendeleo wameanza kurudi na tayari tunaanza kuona kwamba tunaendelea vizuri, na ndio maana hata uchumi wetu unakuwa.
Ni ipi mipango yenu ya kuhakikisha mnaipa maendeleo sekta ya makazi hapa nchini kupitia mikopo mnayoitoa?
Mipango yetu ni mikubwa. Mipango yetu ni mikubwa. Tunapenda kuhakikisha kwamba inapofika mwaka 2025 basi taasisi yetu hii au kampuni letu hili iwe kati ya taasisi tatu kubwa za kutoa mikopo ya nyumba hapa Tanzania. Hilo ndio tunataka tuhakikishe kwamba inapofika mwaka 2025 basi tuwe top 3 kati ya makampuni makubwa matatu yanayotoa mikopo ya nyumba Tanzania kutoka sasa hivi ambapo tuko kwenye nafasi kama ya 8. Kwa hiyo tunaamini lazima tujifunge mkanda na tunaamini kwamba tutakuwa tumewezesha Watanzania wengi sana, na hakika swala la nyumba litaanza sasa kuonekana kwamba limepata watu wa kushughulika nalo.
Mtazamaji, tupate mapumziko. Tutakaporejea tutakuwa na ndugu Goodluck Mwasa. Yeye ni meneja biashara. Atakuja kueleza mikakati walionayo ili kuhakikisha elimu hii ya mikopo ya nyumba inawafikia watu wengi zaidi.
Tazama, upo kwenye lango la urithi wa dunia na hifadhi za kimataifa. Panda mlima Meru na jionee mandhari ya kuvutia na maporomoko ya Tululusia. Safiri nasi mpaka katikati ya jiji la kitalii. Hii ni Arusha. Hapa nakutana na mradi wa kisasa uliopangiliwa vizuri. Ni Safari City Arusha. NHC inaendelea na punguzo kubwa lao la asilimia 40 kwenye bei ya viwanja inavyouza kwa matumizi mbalimbali. Mradi wa Safari City ulio karibu kabisa na uwanja wa ndege wa Arusha na unaopitiwa na barabara ya kimataifa ya Afrika Mashariki umesheheni huduma zote muhimu. Usichelewe, miliki kiwanja chako sasa kwa kulipia kidogo kidogo kwa muda wa miaka 3 hadi 5 kwa angalau shilingi 130,000 kila mwezi. Usikubali kupitwa. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0758 22 32 40, barua pepe sales@nhc.co.tz, tovuti au kupitia mitandao ya kijamii au fika katika ofisi za NHC zilizoko karibu nawe. NHC, tunajenga taifa letu.
Ipi mikakati yenu kuhakikisha elimu hii ya mkopo ya nyumba ya muda mrefu mortgage inawafikia Watanzania wengi?
First House Finance tunachukua hatua mbalimbali ili kuweza kutoa huduma ya elimu ya mikopo kwa wananchi. Kwanza kabisa tunatumia akaunti zetu, tunatoa taarifa kupitia akaunti za kijamii. Tunazo akaunti katika peji ya Instagram kwa jina la First Housing TZ, ambapo Mtanzania anaweza akaingia kwenye peji hiyo na kupata habari mbalimbali zinazohusu mikopo yetu ya nyumba. Pia tunayo akaunti kwenye social media account ya Facebook na LinkedIn kwa jina la First House TZ. Pia huko wananchi wanapata taarifa mbalimbali za kuhusu huduma zetu za mikopo ya nyumba. Na pia tuishie hapo, tunatoa huduma pia kwenye redio mbalimbali Tanzania, ambapo tunatoa elimu kupitia redio kwenye vipindi vya asubuhi, mchana na jioni. Kule tunapata nafasi ya kueleza Watanzania kuhusu huduma zetu za mikopo ya nyumba, ya kununua nyumba, kujenga nyumba, kufanya ukarabati wa nyumba, kuboresha nyumba zao. Na pia vile vile tunatoa huduma ya moja kwa moja au tunasema direct sale, yaani kwamba mtumishi au mfanyabiashara yupo kazini kwake anahitaji kupata huduma za nyumba. Kwa hiyo sisi tunakwenda moja kwa moja na vijana wetu wa mauzo Wanakwenda kwenye ofisi mbalimbali au kwenye duka la mfanyabiashara au ofisi ya mfanyabiashara husika, tunamweleza huduma zetu za mikopo na taratibu zetu za mikopo. Kwa pale mteja anapata nafasi ya kupata elimu ya nini tunachokifanya na huduma gani tunazotoa kwa Watanzania. Na vile vile pia tunatoa elimu kupitia peperushi mbalimbali, ambapo kule tunaandika aina ya huduma mbalimbali ambazo tunatoa kupitia peperushi vile. Watu wetu wa mahusiano na mauzo huwa wanakwenda wanavisambaza kwa wananchi mbalimbali, ambapo kule wananchi wanapata kujua nini tunachokifanya First House Finance. Lakini vile vile hatujaishia hapo, tunatoa pia huduma kupitia internet kwa wale ambao wana browse. Tunayo website au tovuti inaitwa www.firsthousing.co.tz, ambapo mwananchi wa kawaida anaweza akaingia kwenye website yetu au tovuti yetu na kuweza kufahamu huduma mbalimbali za mikopo, na vile vile kupitia website hiyo anaweza akatuma email au barua pepe kwetu sisi ofisini na kujieleza yeye, na baada ya hapo watu wetu wa mauzo wa sales wanawasiliana na mteja husika na kuanza kumpatia huduma za mikopo ya nyumba.
Pengine mna mikakati ya kuanza kutoa elimu hii ya mikopo ya nyumba kuanzia ngazi ya chini.
Hiyo mpango tunao, ambapo tunasema ni mpango wa kwenda kwenye vyuo kwa ajili ya kutoa elimu kwa wale wanachuo ambao wanaelekea kumaliza elimu yao ya chuoni, kwa sababu tunajua pale ndipo wanafunzi wanapoenda kwenda kuajiriwa na kuanza maisha. Kwa hiyo wanakuwa na malengo na una ndoto ya kumiliki nyumba. Kwa hiyo mpango huo tunao na tuko kwenye hatua za mwisho wa kuanza kwenda kwenye mashule, kwenye mavyuo ambapo wanafunzi wanamaliza elimu tunaweza tukawapatia huduma ya mikopo yetu ya nyumba.
Tunapoelekea mwisho wa kipindi, una wito gani kuelekea kwa mtazamaji?
Cha kumalizia, napenda kutoa wito kwa Watanzania wote waje First House Finance waweze kupata huduma za mikopo. Tunatoa huduma ya mikopo kwa muda mrefu mpaka miaka 20, na tunawakaribisha waje First House Finance kupata huduma ya mikopo. Na vile vile pia napenda kutoa shukrani sana kwa serikali ya Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuruhusu shirika la nyumba kuweza kukopa fedha kwa ajili ya kumalizia miradi ya nyumba ambayo ilikuwa imesimama. Kupitia miradi ile sasa sisi First House Finance tutapata nafuu au urahisi wa kuuza zile nyumba na vile vile kuweza kuwasaidia Watanzania wengi kufikiwa na hii huduma ya nyumba. Ofisi yetu ipo hapa kitalu namba 19 barabara ya Barack Obama, ni opposite na hoteli ya Protea Hotel, ndio ofisi yetu ya First House Finance ilipo. Akifika hapa huduma zetu zinatolewa kwa haraka sana, kwani ndani ya masaa 24 mteja atakuwa ameshapewa majibu kwamba mkopo wake unawezekana kupewa au hautawezekana.
Mna branchi au tawi lolote zaidi ya hapa?
Kwa sasa tunao branch hapa Dar es Salaam tu, lakini tuna mipango kama alivyokwisha zungumza mkurugenzi mkuu, tuna mipango ya kuweza kutanua huduma zetu kwenda mikoani. Tutakwenda Dodoma na mikoa mingine ambapo tutakwenda kufungua ofisi kwa ajili ya kutoa huduma za mikopo.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umejifunza mengi kupitia elimu hii. Jina langu ni George Athmani. Tukutane tena wakati mwingine.